Na pia ni miongoni mwa wakazi wa jiji hili zuri la Dodoma. Ninatoa maelekezo leo kwa mkurugenzi wa jiji achukue hizo bilioni 3.399 kuanzia tarehe 1 mwezi unaokuja Disemba, aanze kuwalipa fidia wananchi wa hapa. Najua mkurugenzi umenisikia. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu, watani zangu Wagogo wa maeneo haya ambao wako 1,500, kaa tu mkurugenzi, wanaostahili kulipwa fidia waanze kulipwa fedha zao bila kupunjwa. La pili, nataka nitoe wito kwa wananchi ambao wanastahili kulipwa fidia, msianze kubadilisha fidia. Ninafahamu pameshaanza kujitokeza matapeli, wengine wanapita kwenye maeneo yenu, wengine wanasimama wakijiita wao ndio wenye viti wa kutetea fidia, wengine mpaka mnawachangia hela kwamba wataenda mkoani au wapi kuwatetea. Wale matapeli achaneni nao. Mtetezi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wala wasije wakawadanganya kwamba hapo umepangiwa heka moja 800,000, tunataka mlipwe milioni 2. Mnajichelewesha. Kila eneo la ardhi katika nchi hii, kila eneo lina thamani yake. Thamani ya hapa huwezi ukailinganisha na thamani ya Oyster Bay Dar es Salaam. Huwezi ukailinganisha na sehemu ya katikati ya jiji la Dodoma. Haiwezi kalingana na sehemu ya Mzakwe. Haiwezi kalingana na sehemu ya Nara. Haiwezi kalingana na sehemu ya Mirembe. Haiwezi kalingana na sehemu nyingine kadhalika. Kila eneo lina thamani yake. Kwa hiyo wananchi wa maeneo haya ambao mnastahili kulipwa fidia, msije mkadanganywa na matapeli. Tukishamaliza kulipa hiyo fidia, pasitokee mtu tena wa kuleta malalamiko. Na wale watakaojichelewesha kuchukua hiyo fidia, ninajua mmeshaona picha. Mmeshaona nini? Picha. Watakapoingia hawa rasmi, na wameingia leo, utakwenda kuwaomba wao fidia wewe. Mnanielewa watani zangu? Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 anzeni kuchukua fidia zenu mara moja. Kikombo oye! Jeshi oye! Tumekubaliana wananchi wa hapa. Wangapi wamekubali hapa niwaone? Asanteni sana Agwe. Swala la pili, hapa ni makao makuu ya jeshi. Makao makuu ya jeshi lazima pawe na sura ya makao makuu ya jeshi ya nchi. Huwezi ukawa unasafiri unakuja kwenye makao makuu ya nchi, barabara ni ya changarawe changarawe tu. Haiwezekani. Regional manager huko hapa wa TANROADS nafikiri. Uko wapi? Kaa tu. Kaa tu, najua utanisikia. Nilikuwa na cheki kwenye gari kutoka kwenye junction mpaka hapa niliposimamia ni kilomita 18 hivi. Sasa sifahamu gari langu kama linahesabu vizuri kilomita.
Lakini najua fedha iliyotengwa kwa ajili ya rehabilitation ya barabara hii ni ndogo. Sasa kwa sababu barabara inakuja hapa na tuna makao makuu ya jeshi la wananchi ni sehemu moja tu, hatuna makao makuu mengine, na mimi ndio amiri jeshi mkuu. Kwa amri hiyo hiyo ya amiri jeshi, na kuwa amri maana yake natoa amri. Ukiwa amiri jeshi na hutoi amri, maana yake wewe sio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo katika amri hizo hizo za kijeshi, manager, ninataka ukamweleze waziri wa ujenzi, ukamweleze Chief Executive Officer wa TANROADS Mfugale, kuanzia wiki kesho tangaza ujenzi wa barabara ya lami kwa barabara hii kilomita zote 18. Kilomita 18 utangaze tenda wiki kesho, na tenda yenyewe iwe design and construct method, sio muanze kufanya feasibility study, muda unaenda, unakuja detail design, muda unaenda, ndipo unakuja construction. Hapana, hii ni kazi ya kijeshi jeshi, kama walivyojenga daraja la Kagera kule, yanaenda pamoja. Walipokuwa wanajenga lile daraja la Kagera, wangeanza feasibility study na kufanya design mpaka wakajenge, Amini angeingia mpaka Chamwino. Kwa hiyo method itakayotumika katika kutengeneza hii barabara kilomita 18 iwe design and construct method. Iwe design and construct method. Na mtangaze tenda kuanzia wiki inayokuja, zisizidi ndani ya wiki mbili, kwa sababu michoro mtaiweza kuifanya mapema. Na hii tunaitreat kama emergency. Katika Procurement Act kuna kazi ambazo ni emergency, na hii ni emergency, kujenga makao makuu ya jeshi la wananchi. Swala la tatu.